Mvua za masika zinazoendelea kunyesha visiwani Zanzibar zimeanza kuleta madhara makubwa katika soko kuu la Mombasa lililopo katika wilaya ya Magharibi B kutokana na ukosefu wa miundombinu ya kudhibiti maji machafu yanayokusanyika na kusababisha kero kubwa kwa wananchi wanaofuata huduma katika soko hilo. Muniru Zakaria anaarifu kutoka Zanzibar.
Wakizungumza katika mahojiano maalum yaliyofanyika katika soko hilo, baadhi ya wafanyabiashara wamesema soko hilo lipo katika hali mbaya na linahitaji kuangaliwa kwa jicho la huruma na mamlaka zinazohusika ili liweze kuwa na mazingira rafiki kwa watumiaji wote wa soko hilo.
Tatizo kubwa ni maji kwamba hayana pa kwenda. Unaona, ingekuwa maji hayana pa kwenda, soko naona lingekuwa safi, lakini tatizo ni kwamba maji hayana pa kwenda, yanatuama, inakuwa biashara hakuna. Na hapo hapo tunatakiwa sisi tulipe kodi kwa siku, unaona. Sasa inakuwa yale mazingira ya kupata ile hela kulipia kodi yanakuwa ni magumu kutokana na wateja wakiona tope na wao wanaondoka.
Kwa maana mwa viongozi wa soko tu, wale viongozi wa soko tuwachukue fusi mawili matatu tuje angalau maji haya yatuhame kidogo, ingekuwa ni afadhali. Lakini kutokana na hali viongozi wenyewe wamelala, pesa tunatoa hatujui zinakwenda wapi, na soko linazidi kuchafuka kila siku. Baada watu ambao kipindi watu wanazuia kupika, mama ntilie amefukuza, kuna kipindupindu, sawa kipindupindu, kipindupindu hata hivi inaweza kikaja kipindupindu bila mama ntilie.
Na alafu bahati nzuri tu tumepata viongozi ambao walikuwa wasikivu, ambao walikuwa tukiwashauri walikuwa wanashaurika, sababu ilikuwa kama mfano sehemu moja tu kule kwenye nazi kule kulikuwa hali mbaya sana tu, tukawapa ushauri wakatia taizi, alafu tukaja tukawashauri sehemu nyingine kwenye ndizi, baadaye utakwenda utajionea.
Uongozi wa soko hilo wamekiri kwamba nyakati za mvua mazingira ya soko yanakuwa sio rafiki kwa watumiaji, lakini halmashauri ya manispaa ya mji wa Zanzibar tayari wameshaanza kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo kwa kuweka vigae ili kudhibiti tope na maji machafu, lakini kazi hiyo imelazimika kusimama kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Hatuwezi kumlaumu mtu au kuilaumu serikali, lakini ndio imo mbioni katika kulishughulikia hili swala, kwa sababu kila mmoja anaona, mwenye macho hamboitizama tulikotoka siko sasa hivi tulipo, na hii hali halisi ambayo tunajitahidi na hata sisi kama viongozi kuliweka sawa hili soko letu siku hadi siku, kwa sababu hata wafanyabiashara wao wenyewe wanaona au wanunuzi pia wanaona hii hali.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya mji wa Zanzibar Abud Hassan Serenge amesema hawezi kuzungumzia hali ya soko hilo kwa vile alikuwa nje ya Zanzibar kwa shughuli za kikazi, na kuahidi kufanya ziara katika soko hilo ili kujionea hali halisi na kuitolea ufafanuzi. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.